رب لك الحمد، رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة، رب لك الحمد، رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة. إناس قد جاءت بالسعد قد زانت، دياجير قامت تبغي العلا قمة، تبغي العلا قمة. رب لك الحمد، رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة. أربع قد صانت صبرا وقالت، غنائم طالت لابد من همة، لابد من همة. رب لك الحمد، رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة. رسل قد كان قسما حواها، علما تساماه قرآنا.
أيها الآباء والأمهات والسادات والسيدات وجميع الحاضرين في هذه الحفلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تطيب مدرسة النور الإسلامية أن ترحب الذين أسعدوا قلوبنا اليوم بزيارتهم الكريمة، فمرحبا بكم اليوم وأهلا وسهلا لكل ضيوفنا الأعزاء، وشكرا لكل من أنار لنا حفلتنا اليوم بحضوره أشرق نور وبانا. مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في قلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. فأهلا بكم ومرحبا بمناسبة الحفلة ختام السنة الدراسية معكم، وإنه لشرف كبير لنا أن نرحب بكم، فنحن متحمسون جدا لانضمامكم إلينا، ونتمنى أن تقضوا معنا أوقاتنا سعيدة. والآن نحيا بنا لنبدأ الحفلة، فجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأسعد الله أوقاتكم، وأتمنى لكم يوما جميلا وسهرة سعيدة، فشكرا لكم.
Jengo hii waliotusimamia kwa misaada yao kwa hali na mali, hiyo tunaita sadaqatul jaria, sadaka ya kuendelea. Muislamu kumtolea mzazi wake alo hai ama alokufa ni jambo linatiliwa himizo sana. Ya Allah, wafikishie maombi yetu waliko hao wazazi na wale ambao walihusika mpaka kutufikishia mambo haya. Ya Allah, wafikishie amani na salam. Ya Allah, ya Allah, ya Karim. Rabbi, swala na salamu zimfikie Hashimu na wake Ali na wana na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tumeyaomba yote haya kwa majina yako matukufu tukisema amen. Hivi Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Ukiwa na sisi ujue uko na ndugu zako. Mkiwa na sisi, kama wewe ni Muislamu, si Muislamu, Muhindu, Muyahudi na hata Mrasta, ni binadamu, ni watu kama sisi, ni kitu kimoja. That's why unasema Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum indallahi ataqakum. Yule ambaye atakuwa anapendeza, ni mheshimiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni yule anayemwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi ya makabila, kubwa zaidi ya nchi, litaarafu, so that you can help one another. Ni kusaidiana tu. Ukitaka barabara ijengwe utaita nani? Ukitaka viazi Kenya hii utaita nani? Ukitaka mbuzi utaenda kwa kina nani? Litaarafu, musaidiane kulingana na sehemu zenu na pande zenu. Lakini anayependeza mwenye ukubwa na utukufu mbele ya Allah ni yule anayemuogopa Mungu. Karibuni sana ndugu zetu ambaye sio Waislamu na ni viongozi wetu. Karibuni, karibuni sana.
Kwa hivyo letu leo Ni shukrani kwa jamii na organization ya Qatar Charity Organization, na vile vile kushukuru na kuwaombea ile sadaqatul jaria ambayo wametoa leo. Tunasema inshallah taala Mwenyezi Mungu akubali na iweke sadaka tu ya kudumu inshallah taala.
Na hii madrasa nimeifurahia sana kwa sababu wakati vijana wetu walikuwa wamekosa sehemu ya kuweza kujistiri, kuweza kusoma kama madrasa, mimi nikajitolea nikasema kwamba Sheikh Nur lazima apate mahali ya kuweza kusomesha watoto wetu. Kwa hivyo kwa ufupi, mimi ni mmoja ambaye wa kwanza kujitolea kuweza kupeana kiwanja hapa kwangu kama mita 300 kutoka hapa tulipo, nikapeana ardhi ya kuweza kusomesha watoto wetu. Kwa haya machache ningesema asanteni, Mungu awabariki. Thank you.
Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta pamoja kwa sababu ya kufungua hii madrasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni neema kubwa leo tumepata sisi kama watu wa Madogo. Hasa tunashukuru watu wa administration vile wametupatia hii ardhi ikajengwa msikiti, watu wanaswali karibuni. Kadhalika tumepata na madrasa. Hii ni neema kubwa kwa sababu hapo kuna watoto wengi, vile tunaona hao watoto wote wakipata elimu, nafikiri ile fujo ya Madogo itapungua kidogo. Kwa hivyo inshallah viongozi hasatan vile imepatikana hii ardhi, kuna ule inspector Nur sahi hayuko, aligangana pamoja na wakubwa wake kina DCC, ACC wote wamesaidiana, amefika hapa. Kwa hivyo kila yule ambaye amesaidia hapa kuna ajira leo tena, hasatan wale wafadhili pia Mwenyezi Mungu ametuletea wakuwe na nia kama hii ya kuendelea kusaidia Madogo ama Tana River mzima kwa ujumla, kwa sababu hii ndo maendeleo ambayo inahitajika. Hao watoto hata tunaweza tafuta walimu wa shule pia wasomesha hapa kabisa kabisa bila kuondoka ondoka. Tunaweza fanya mpango wakapata tena walimu wa shule na ikakuwe ikarejistiwa ikakuwa shule kamili. Kwa hivyo tunaomba na tumeshukuru Mwenyezi Mungu sana na sana. Mungu awafungulie wale wafadhili wetu, wale viongozi wote, Mungu awafungulie na tuendelee kusaidia. Hatuna mengi ya kuzungumza leo, inaonekana.
Alhamdulillah, awalan tunashukuru haya. Baada ya shukrani, tunashukuru viongozi wetu bwana ACC na walioandamana na wale charity ambaye Qatar Charity ni wale ambaye wafadhili ya hii mradi ambaye kwa muda mrefu mradi ilikwama mahali. Sote ambao waamini tulikuwa tunaswali katika msikiti tulikuwa tunaombea kwamba ifaulu na hii kazi ishe. Alhamdulillah, leo tunashukuru tumepata darasa tatu na ofisi na furnitures ambaye walimu wetu na wanafunzi watakalia. Kwa hivyo mengi tutaongea, lakini mimi nasema ama wazo wangu kwa charity katika sehemu za Tana River, ukiangalia Tana River kwa asilimia kubwa watu wako katika hali umaskini. Kwa hivyo mara mingi msaada ama wale mayatima watu wanapatikana katika hii sehemu, mara mingi wafadhili wanakuwa wachache. Kwa hivyo ni wazo wetu, tunaomba popote mnaenda, hata kama kuna wengine mnawapata, tunaomba muelekeze Tana River, watu wako na uhaba ya masomo ama umaskini uko umejaa. Kwa hivyo tunasaidia ama tunataka wazenu mtusaidie kwa barabara yote. Mimi
La kwanza ni kumshukuru Bwana Dio na viongozi wengineo pamoja na yule mfadhili ambaye ameweza kufadhili hii madarasa. Mimi kwanza kwa jina naitwa Juma Bagana na ni mzazi katika hii madrasa. Na vile vile ile kitu muhimu ambayo ningeomba ni kumshukuru huyu bwana ambaye ametufadhili ili aweze kutuongezea vilasi vingine, kwa sababu bado wanafunzi wanaonekana ni kidogo. Na vile vile ajaribu kutafuta sehemu zingine ambazo watu wanataka usaidizi, kwa sababu sehemu ni kubwa. Kuna sehemu ambayo Zimejengwa madrasa, lakini hizo madrasa bado ziko na udhaifu, zinataka usaidizi. Kwa hivyo kwa ajili inshallah, pia naomba wazazi ili tuweze kusupport hii madrasa, kwa sababu ikiwa wazazi hatuta support hii madrasa, basi itakuwa vigumu hii madrasa kwenda mbele. Kwa ajili hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kuwaongoza wale ambao wamefadhili hii madrasa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze.
Ningependa kukaribisha ndugu zetu, ndugu wangu kutoka Qatar Charity ambaye alikuja kutusaidia katika hizi madrasa tatu. Kabla hiyo, kwanza nafikiri bwana DCC akiwakilishwa na AC wetu wa Madogo, kwanza tunashukuru Provisional Administration kwa kutupatia hii sehemu ardhi kadogo. Bila hii ardhi kwanza hatungepata hii classes room tatu. Kwanza hiyo moja ni shukrani kubwa sana. Baada hiyo pia tunashukuru wafadhili wetu Qatar Charity kutusaidia katika hii classroom tatu. Ya pili, kuna msikiti ambaye inaishi hapa KBC kama kilomita 10 kutoka hapa. Ndugu yangu, kama kuna fursa unaweza tusaidia hiyo misikiti. Karibu watu wa 200 na kitu household wanaishi hapo, na watu wanaishi kwa nyumba ambaye matope, msikiti kadogo sana. So kwa nafasi yako tungeomba kama uko na fursa, ukitoka hapa upitie tu hiyo mosque uangalie kama unaweza kutusaidia, utusaidie hiyo mahali pia.
So tunasema watu wa Qatar, asanteni sana, na miradi imefanyika, haijaenda njia kombo. Wale ambao wamejenga kwa ujuzi yote ile wametumia. Sisi wazazi wenye msikiti, wenye kijiji tunafurahi sana, asanteni. Wito yangu ni moja tu, inaenda kwa wazazi. Hii classroom ni kubwa, ni nyingi, ni tatu, vyoo viko mingi, nafasi ziko, mahali ya watoto kucheza wako, mahali ya watoto kupumzika ziko. Na venye kadhi amesema hapa Madogo watoto wanakaa mbaya mbaya. Na hapa bwana Chea huwa sisi tutaniruhusu leo acha niongee tu kama mzazi. Sisi huwa tuna mafundisho yetu inaambatana tu na ambayo iko kwa Qurani tukufu. Hatusomeshi kitu yoyote nje ya Quran. So na hapa hii madarasa imebeba kabila tofauti tofauti, si jamii moja. Ethnicity zote ziko. So hiyo pia inaleta watu pamoja, inaleta uwiano pamoja, inaleta umoja, inaleta maendeleo. Ile shida kidogo kidogo itaisha. So ombi kwa wazazi, leteni watoto, watoto wanasomeshwa. Huwa mwalimu wetu mkuu huwa tunaongea sana, hata yeye amejitolea. Kama kuna watoto wako na mashida kama fees, pengine yatima, huwa yeye anasaidia. Tuko pamoja, huwa tunasaidia. So leteni watoto.
Tushike watoto wetu tuwalete hapa madrasa. Mwanipata saa hii vizuri, si ndio? Sisi wazazi tujukumike. Hapa shida kubwa ya Madogo, wazazi hawajukumiki. Hatuwezi laumu watoto, watoto hakuna kitu wanajua. Ni wewe mzazi umfundishe yeye kusoma, kwenda shule, kwenda madrasa. Kama utawaachilia huyu mtoto mapema, huyu mtoto hakuna kitu atapata. Ataenda kuingia ile kundi haramu. Nyinyi wenyewe mnaijua vizuri. Kwa hivyo ni mapema saa hizi tumepata madrasa vizuri, tumepata mashehe wazuri ambao wanatufundishia watoto. Kwa wale wazazi kidogo ambao walikuja mapema, mliona watoto kitu walikuwa wanasoma. Hata kama huko unaelewa ni nini wanasema, lakini iko kitu walikuwa wanaongea. Hao watoto wako na elimu ya maana sana hapa. Kwa hivyo wazazi, ni jukumu yetu. Ni jukumu yetu sasa kuwajibika kupeleka hawa watoto madrasa. Na hii madrasa ni sisi ndio tutainua. Hakuna watu wengine kutoka mahali ingine watainua. Madrasa kujengeka ni watoto kujenga. Kama watoto hii watajaa hii madrasa na wakae chini ya hiyo miti, kwa hakika bwana Injia, mimi najua utakuja kusema, oh, kweli nimeona watoto wanakaa chini ya miti.
Tukisimama hapo mbele tukisema tuongezewe madrasa na huku madrasa haikujaa, hakuna mjengo mwingine itaendelea hapa. Kwa hivyo ni sisi tuamke tujenge hii madrasa.
Angalie mtoto wake. Mtoto akuwe amefikisha miaka 20, akuwe na 15, we ni mzazi. Wewe uko na jukumu la kumuelezea mtoto wako ni nini mzuri na ni nini mbaya. Ni sawa? Tunaelewana? So kwa hivyo sisi wageni wetu karibuni sana, tunashukuru. Hii ni kazi mzuri, na jinsi mmeambiwa hii ardhi ilikuwa donated na hii ni ardhi ya administration police, na wanaishi vizuri na wale waumini wa hapa. Mimi nitarudia, sisi tulikuwa tumeomba, tunaomba fence na mambo ya maji. Tukipata maji hapa itaserve hata hawa officers, hata ile extension itakuwa rahisi kwa sababu area yetu haina maji. Hawa wananchi hapa wote wanahangaika, ule officer pale anahangaika kutafuta maji, hata pale ofisini hatuna maji. Lakini kama tutapata borehole hapa, tunajua itaserve hawa watu wote. Jambo la pili, kuna mambo ya choo. Ofisi ya chief ni nyuma tu hapa. Ukiangalia hii mosque imezingirwa, chief ako hapo, kuna shida ya choo. Hapa kambi kuna shida ya choo. So wafadhili wetu, pamoja na yale ambayo tulikuwa tumeandika kwa barua, tafadhali tunaomba na tunasihi muendelee kutushika mkono, mkisupport mosque pia mnatusupport kwa sababu sisi wote ni jirani. Mimi sina mengi, nawashukuru sana, asanteni.
But ile tu kitu mimi nimeona ni kwamba kuna ushirikiano mzuri sana katikati ya jamii hapa na sisi pale kama the host ambao tumepeana hii area kama ya kutengeneza mahali pa kuabudu Mungu. Na mingi zaidi ningeomba tu wale ambao wameshikilia hii mradi nikakuwa ni kwamba unajua maendeleo inaanza hivyo tu, haianzi kwa kitu kubwa. Tunaanza kwa kitu kidogo, then baadaye unapata imekuwa kitu kubwa sana ambaye mtu wako anafikiria inaweza kuwa namna hivyo. Na zaidi ya yote ni kwamba hata kama hii mradi pia majukumu yake ni kwamba ni wametengeneza ni kama madarasa wanafunzi waweze kusoma, si ndio? Na wanafunzi wenyewe kama watakuwa wa kwenda shule wasome hiyo vitu, all those things, haitakuwa na maana pia. So umaana wake ni kwamba wanafunzi wazazi walete watoto mahali popote ambapo wako, ili waweze wakafundishwa tabia ya kuishi. Unajua ni maisha yao, wewe ushaishi yako. So hao watoto wadogo hao tunawajenga ili wakaweze kupata maisha yao kupitia kwa kufundishwa.
Kidogo tu kuhusu chairman Mohammed. Wallahi ameoneshana kuwa yani hizi mic venye ilikuwa imekataa kufanya kazi, hatungekosa kuendelea na huu mkutano. Ametupatia nguvu hadi nikiwa hapa kwa kiti najiuliza, sisi ambayo tumezoea kukaa kwa ofisi, sauti yetu itafikia aje mpaka huko nyuma? Bwana Chairman, naomba Allah nijalie sauti kama yako. Shukran sana. Aya ya pili, nataka kuzungumzia kuhusu hii mradi ambaye ni ya madarasa matatu na ofisi moja. Hii shule imetolewa ama Qatar Charity ilikuja hapa kwa baada ya kupata maombi yenyu na maombi ambayo ilisapotiwa na ofisi ya chief na ofisi ya ACC. Yani tumekuja tu kusupport education ya hapa kwa sababu ile hali yenye tulikuwa tumeelezwa na baada ya venye tulikuja tuliona ilikuwa ni madarasa ya mabati. Alhamdulillah, mumekuwa na subra baada ya ilikuwa kutoka 2021 nadhani ama 2022 mpaka sasa hivi 2025. Tunaomba msamaha kwa baada, yani tumechukua muda mrefu ambayo ilikuwa ni shida kidogo kwa ofisi.
Tunashukuru kamiti walikuwa wakifuatilia, lakini tunawaeleza kina Sheikh Nur, tulikuwa tunawaeleza watupatie tu muda tu kidogo tutakuja. Alhamdulillah, siku ndio hii ya leo na tumeweza kukamilisha, tumeweza kuwakabidhi darasa ambaye ziko na desk ndani na ofisi ambaye iko na fanicha zake. Hii shule haiwezi kamilika bila nyinyi wazazi na pia other stakeholders. Tunawaomba wazazi, yani hii shule iweze kutumika vile inavyofaa. Lazima wazazi na stakeholders hapa waweze kukuja pamoja kuhakikisha watoto watapata mafunzo, wasapoti walimu, because bila mwalimu kupata support yenu haiwezi somesha darasa bila wanafunzi. Na mkisomesha watoto, baada ya miaka michache tu mtawaona kama hawa walioketi hapa mbele ambayo wanasimamia maofisi mbalimbali. Hawa watoto ndio kesho ndio watakuwa viongozi wetu ama wa hii nchi. So tuwapatieni support na stakeholders, tusilale. Na mwisho nawashukuru sana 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 kwa makaribisho haya. Nimepata soda, nimepata halua, nimepata maji, nimepata juice, nimepata kuona uso zenye ziko na raha. Wallahi Allah awazidishie sana, awazidishie sana.
Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. أولا نشكر الله جل وعلا الذي من علينا نعمة الإسلام ونعمة الصحة ونعمة الفراغة، ثم بلغنا هذا اليوم المبارك. إخواني في الله، نشكركم جميعا، نشكركم لهيئة القدر الخيرية لبناء هذا المركز العظيم، ونشكر لكم مرة أخرى لدولة القطر، ولأجل ذلك نقول لكم جزاكم الله خير الجزاء. ثم بعد ذلك نرجو إن شاء الله أن نزيد لنا مرة أخرى بناء من جهة المسجد ومن جهة الطلاب، نعم، ومن جهة الأولاد الأيتام. ولذلك إن شاء الله كان نرجوكم مرة أخرى المزيد. الحمد لله ndugu zanguni, Allah Jalla wa Ala ametuneemesha. Kuna siku tumeanza hii markaz ambaye tulifurahia wakati tumeona Qatar Alkhairia wamekuja hapo, yani kuanza kujenza hii markaz, lakini baadaye ikasimama. Tulikuwa tunaongoja muda mrefu sana, lakini leo, siku ya leo ni siku ya furaha. Limadha? Markazi yetu imekamilika, ameisha. Leo tunafungua rasmi kabisa, walidhalika tunasema alhamdulillah. Ikhwani fillah, hadha almarkaz, hii markaz ako na watoto 350, yani anwa alaulad, wasichana na wavulana, na kuna baadhi ya watu wazima pia wanasomanga. Masheikh ni wasaba. Tunafanya kusema kweli taharruk, yani juhudi kiasi uwezo wetu. Walidhalika tushirikiane inshallah, kama tunaomba tushirikiane na Qatar Alkhairia inshallah. Kan tunashukuru sana, tunasema inshallah kan Allah mwilipe nyinyi inshallah biidhnillah, na msitusahau mara nyingine. Bado hao watoto, hii ni klasi tatu, kuna klasi mbili wako nje, klasi moja wako huko, ni watoto takriban 80 ndio wanakaa chini ya miti, hawatatoka sahi. Wale wengine wataingia klasi, lakini wale wengine watakuja kubaki huko. Tunaomba inshallah kumrejea huko, inshallah kumpeleka habari yetu kwa ofisi hivi, inshallah kwa mara nyingine tupate ujenzi pia. And kuna klasi nyingine pia bado hataingia klasi, lemana hawana ujenzi, hawana, watakuja kubaki chini ya miti pao pia. Ni klasi mbili ambao watabaki nje inshallah. Kan madama leo tuko na engineer na masheikh na watu wetu inshallah, kan tunaomba inshallah kumkifika huko inshallah kama tuangalia na inshallah kwa macho ya rahma. And kuna watoto yatima pia wengi ambaye hali yao Allah ndiye anajua, na sisi marka ikhwani fillah hao pia muangalie na macho ya rahma biidhnillah. Barakallahu fikum. Kuna.